Nakuona katika eneo la sokoni.
Ndio.
Ndio nini?
Nipo sokoni.
Yeah?
Nipo sokoni.
Nilipokuona sokoni nikaiona nyota inayong'aa. Nikaiona nini?
Nyota inayong'aa.
Inang'aa mpaka unaambiwa ni mchawi. Nyota yako inang'aa sokoni mpaka unaambiwa wewe ni mchawi.
Amina. Ndio baba. Ndio.
Nyota yako inang'aa mpaka unaambiwa ni mchawi.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Kuna paka ninayemwona maeneo haya yanaonekana.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Ndio nini? Ni kweli au sio kweli?
Ni ukweli.
Huyo paka wanasemaga ni wa kwako. Umekuja na nani?
Kuja na dadangu.
Hauna uchawi wowote, haujuani na paka yeyote. Ni neema tu ya Mungu, Mungu amekupa. Ni nini?
Neema ya Mungu amenipa.
Unanisikia?
Amina.
Ila sasa hichi kitu kimefika sehemu wanapambana na wewe huku akijua ni mchawi. Kwa hiyo naona watu wakienda kwa waganga kupambana na wewe wakijua ni mchawi. Unanisikia?
Ndio.
Kwa sababu kuna kipindi ulikuwa unainuka, ulikuwa ukienda sokoni huwezi kukosa hela. Watu watalia wote njiani, lakini ukiangalia hapa wewe uko hivi.
Ndio. Ndio baba, kweli.
Ni kweli? Lakini kadri jinsi muda unavyozidi kwenda, ile neema inaenda ikipungua.
Kweli baba.
Ile neema ikipungua.
Kweli baba.
Na wewe umefika sehemu sasa umekuwa mmoja wapo wa kulia kama wengine wanavyolia.
Ndio.
Eh?
Ni ukweli.
Wakati ulikuwa ukiliaga leo ulikuwa unalia unafiki ili tu watu wasije wakakusanukia.
Kweli.
Eh?
Ni ukweli baba.
Watu walikuwa wakiliaga, wewe unaona unalia tu kinafiki. Hali leo ilikuwa ni mbaya.
Ni ukweli.
Lakini ulikuwa una tabia moja, wewe humjui Mungu sana, lakini ulikuwa ukifikaga nyumbani, sababu naona kitanda chako, hichi kitanda sio kirefu sana kipindi cha nyuma, ulikuwa ukifika unapiga magoti. Unachukua hizo pesa zako unazimwagia kitandani, unapiga magoti, unaambia Mungu nakushukuru.
Kweli kabisa baba.
Eh?
Ukweli. Ukweli kabisa.
Nyota yako imeanza kufifia baada ya watu kukazania kusema mchawi. Na kibaya zaidi, kuna rafiki yako mmoja ambaye ulikuwa naye karibu, na huyo rafiki ulikuwa mnashibana sana, mko hivi pete la kidole. Baadaye akaja akakugeuka baada ya kumpa pesa fulani ambayo hiyo pesa ilitakiwa irudi kwako.
Ni ukweli. Ni ukweli baba.
Eh?
Ni ukweli.
Mkageukana, akaanza kusema wapi wewe, wewe mwenyewe ni mchawi.
Ni ukweli. Ni ukweli.
Eh?
Ni ukweli.
Baada ya hapo ndo vita ikainuka kiuchumi kwako.
Ni ukweli baba.
Hii pesa, wewe mkono wako ni kama mkono ambao huwa hapo unaingiza alafu unatoa.
Kweli baba.
Hakuna unachokiona tena.
Hamna kweli.
Mpaka wakati mwingine unafika sehemu unakata tamaa.
Ni ukweli.
Wakati zamani ulikuwa ni mtu wa kuwahi mapema kuamka.
Ni kweli baba.
Leo nakurejeshea nyota yako ambayo imeibiwa.
Amina. Amina.
Hii nyota yako iliyoibiwa nairejesha kwako. Haya vita ya uchawi iliyofanyika kwako naiharibu. Naiharibu. Ndio nitakuja kukufungua, nitakurejeshea urudi kama mwanzo ilivyokuwa.
Amina. Amina baba.
Nitakuja kukufungua na kurejeshea nyota yako.
Amina.
Unanisikia?
Ndio.
Utarudi.
Kama nilivyokuwa.
Unaogopa kuitwa mchawi? Si umeshaitwa sana?
Nimeshaitwa sana.
Nataka uitwe mchawi mara 7.
Amina.
Kwa sababu sisi wa Bongo, sisi nini?
Sisi wa Bongo.
Mtu akishafanikiwa ni nani?
Mchawi.